Tulia ndani ya nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Rekeshakataramaganda reke makantoribobobozai rabosheketaramaganda rabo.
Tusaidie.
In the mighty name of Jesus, may the Holy Spirit take place, take his place in our hearts. May the Holy Spirit find way in our lives, find way in our minds, find way in Jesus' mighty name. Ili Roho wa Bwana aweze kutufunulia mapenzi ya Bwana asubuhi ya leo.
Oh, hallelujah.
Roho Mtakatifu aweze kutufunulia upendo wa Bwana asubuhi ya leo. Reke shakataramaganda reke makantoribaza. Asubuhi ya leo unaweza kuwa kwenye nyumba ya Bwana na unasikia kwamba you are rejected, umekataliwa, hakuna mtu anakupenda, hakuna mtu anashughulika, hakuna mtu anakunotice. This morning tell the Lord, I need you to embrace me with your love. Ambia Roho Mtakatifu akukumbatie na upendo katika jina la Yesu. Wewe sio peke yako, wewe sio peke yako. You are not alone, you are not alone. Usidanganywe na shetani ya kwamba uko peke yako, ya kwamba umekataliwa. Rakasheke tarabaganda reke makatoribobobozai.
Oh Rabakashakata Rababababababashakata Rabakashakata.
In the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, riba shandararaba reke makatoribobozai makatariko yandarabaganda. In the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, we give you the glory this morning. We give you the honor. We give you the adoration. We give you the praises in the mighty name of Jesus. Oh my Father, reke shandararabaganda rakayantoribobobozai rakayantorikokoyanda reke makantararabaganda. In the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, we cry to you this morning. We ask of you this morning in the name of Jesus. Rimasheke tarabaganda reke makantoribozina. In the mighty name of Jesus. Labda uko hapa asubuhi ya leo na unasikia ni kama uko kwa shimo, umewekwa kwa shimo, unashindwa hata ukiitana hakuna mtu anasikia. Mungu anakusikia kwa sababu yeye jicho lake linakuona, limekumulika. Oh, you just need to call on him in the mighty name of Jesus. Muite tu huyu Bwana, muite tu huyu mfalme. Mahali unasikia kama maisha yako iko kwenye shimo, makataraboshandarababa reke mayantaramagandarabozai. In the mighty name of Jesus. Morakasheketaramagandarababa. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, my Father. Asubuhi ya leo najua wakati ule tunakuja katika nyumba ya Bwana on Sunday, kuna watu ambao wanakuja wakiwa wamevunjika mioyo, na neno la Bwana linasema ya kwamba yeye amekuja, Mungu ametuma mwana wake wa pekee ili hata tuweze kufungwa vidonda ambazo ziko kwenye mioyo yetu. Wewe ambaye uko na kidonda asubuhi ya leo, ambia Bwana, funga hii kidonda yangu, ifunge Bwana, iponye Jehova katika jina la Yesu. He is going to bind the wounds in the mighty name of Jesus. Ironda iria ũngĩigua wĩ nacio ngoro yaku, ĩra Mwathani acihonie, aciniarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke shakataraba. When we come to the house of the Lord, we are coming to the pool of healing. Tumekuja kwa kisima cha uponyaji katika jina la Yesu. Mungu atuponye katika mioyo yetu, katika mawazo yetu, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Rakasheke tarabababa reke makati
King of kings, King of kings and Lord of lords, King of kings and Lord of lords.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Reign, O God,
Asubuhi ya leo nataka tuombe pia.
reign, O God,
Najua kuna watu wamesukumwa na mawazo.
show thy Father, my God, thy
You may be here this morning and you are depressed.
Father, my God, show thy power, my Father.
Unasikia mawazo yako imefika mwisho, imefika mwisho, hakuna njia.
Father, my God, show thy power. My Father, my Father,
You are depressed, you are sad, you are not happy. Ambia Bwana, furaha ya wokovu wangu ni God.
Pray,
Wale ambao watahudumu leo, wahudumu wakiwa ndani ya mapenzi ya Bwana, in the will of God, in the will of the Father, in the mighty name of Jesus.
my oh my pray
May we pray this morning, tuwainue kwa Mungu ya kwamba watakuwa vyombo ambazo zimebeba ujumbe kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Oh my Father, hatutachanganyikiwa. Oh, in the name of Jesus Christ. Oh, makataraboshana, tutaelewa neno la Bwana, tutaelewa sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Glory
Reke shakatarabaganda reke makantori
of Jesus.
Kwa Bwana yakaendelea kuimarika, kiwango cha kuinuliwa nawe Mungu katika jina la Yesu.
bobobozai makantori ya mazeke makanda, in the mighty name of Jesus. Oh mayanta riba shantara bozai rakayanto riba babaganda rakayanta riba bobobo shandelele kentaraba, in the mighty name of Jesus.
Linda manyumba yao Haleluya, ubariki, waonekanie Mungu wa milele, utende ndani ya maisha yao katika jina la Yesu.
Oh my Father, ribosheke taraba rakayanto riba bobobozai, in the mighty name of Jesus.
Barikia katika yao, kuwaonyesha Bwana namna katika sehemu ya maisha yao, ukabariki kazi yao, ukainue mioyo yao katika jina la Yesu.
Usirima sheke taraba, mwambie moyo wako usiiname, moyo wangu usiiname, inuka usifu Bwana, inuka moyo wangu utukuze Bwana, inuka moyo wangu uabudu Bwana, inuka moyo wangu in the mighty name of Jesus.
Bariki wanapokuhitaji, wainue wanapokuita katika jina la Yesu. Oh, tunakutukuza maana leo siku ya wingi wa neema yako, siku ya wingi wa baraka zako, siku ya kuinuliwa na
Oh makataraboboshana reke bayantaraba rikazeke mazina rikasheke taraba, in the mighty name of Jesus.
Mungu Bwana, pokea nuru yako katika jina la Yesu.
Inuka moyo wangu umsifu Bwana, inuka moyo wangu utukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Mahali pa kuinukiwa, mahali pa kuinuliwa, mahali pa kuitwa katika jina la Yesu, mahali pa kusamehewa Bwana, tunakutukuza Bwana.
Reke shandarabababazina reke makatarabaganda, in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, we bless you, Lord. We give you all the glory.
Thank you, our Father and our God.
Oh,
I want to read the word of God this morning.
thank you, Jesus.
Praise the name of God.
Oh,
Nataka tu kusoma scripture moja ambayo tutamalizia nayo hiyo maombi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye anasikia moyo wake umeanza kuyeyuka, ama umeanza kushed off the weight. Haleluya. Umeanza kutoa uzito katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na wale wote ambao wanamtafuta yeye anapatikana. Haleluya.
Amen.
Yeye anapatikana katika jina la Yesu. Na neno linasema ya kwamba Zaburi ya 40 inasema hivi: I waited patiently for the Lord and he inclined unto me and heard my cry. Hallelujah. He brought me up also out of a horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock and established my going. That is Psalms 40 verse 1 and verse 2. Inasema ya kwamba nikamlilia Bwana naye akasikia sauti yangu. Ninaamini asubuhi leo kuna sauti Mungu anasikia. Kuna sauti ya mtu amelilia Bwana anaisikia. Haleluya. Akaisikia katega sikio. Asubuhi ya leo nataka tuendelee tukiamini ya kwamba Mungu anatutegea masikio. Haleluya. Anatutegea masikio atusikie, atujibu. Na inasema ya kwamba naye akakuja akatutoa kwenye shimo ambalo ni telezi, shimo ambalo unajitoa unakuta saa ile umeshika hapa juu unateleza, unarudi ndani. Ya kwamba leo kuna mtu Mungu anatoa hapo, hautateleza tena katika jina la Yesu. Hautakuwa ukijipata tu mahali ulipoanzia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mungu ni mwaminifu. Haleluya! Na kwa hivyo asubuhi ya leo ningetaka tuimbe huu wimbo unasema ya kwamba unaweza, unaweza Bwana. Haleluya! In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, our Father. Unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, Usiruhusu shetani akunong'onezee. Let the Holy Spirit be your closest friend to speak to your ear. Awe akikwambia hata sasa hivi unasikia unataka kukata maisha yako, kukufa moyo, unasikia sauti inakwambia tomorrow is better than today, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bless the name of the Lord. Let us pray because of the word of God. It is a beautiful day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it in Jesus' name. Our Heavenly Father, we thank you once again for your love, for your protection, for your care, for your presence, and for your provision. You have been our God even the last day we are in this altar, O God. Father Jehovah, even yesterday, my Father, you are the same God today and forevermore. We thank you for your servant as he speaks to us this morning.